Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi kalimati lmu'tasimin wa maqalati lmutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri ljairin wa kaidi lhasidin wa baghi ldhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi lhamidin. Wassalatu wassalamu ala man summiya fi lsamai biahmada wa fi lardina biabi lqasimi lmustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi ali llah alladhina adhhaba Allahu anhum arrijsa wa tahharahum tathira. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu na ali zake, ndugu yangu Muislam, ningependa kukuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, nayo ndiyo mafunzo ya Uislamu, nayo ni kauli ya Allah ikisemayo udkhuluha bisalamin aminin. Na mimi nasema tuingie katika bahthi hii na ufunguzi wetu uwe ni kukusalimieni kwa tahiyatul Islam, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia mada, unwani yake ilikuwa nasema kwa nini nimekuwa mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Tukaeleza kwamba ndani ya Uislamu yamepita mengi na Mtume alifanya hatua kubwa sana za kuhakikisha dini inaweza kuenea na inaweza kufikia katika hali ya kuwa ni dini inayotawala ulimwenguni. Lakini Mtume anaondoka ndani ya miaka 23, dawa yake imedumu, na baada yake kwa maana risala lam takun risalata alamiya ba'd lam tasil ila haddi nusammiha birisala alamiyan. Anaondoka Mtume, risala yake bado haijaweza kufika katika anhai alam zote, pande zote za ulimwengu, bali lengo la Mwenyezi Mungu kumtuma Mtume ni kuweza kuwafikia watu wote. Wama arsalnaka illa kaffatan nas, kwamba hatukukutuma wewe isipokuwa kwa watu wote. Kwa maana anapoondoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anayaacha majukumu katika wale ambao ni warithi wa kazi hii ya da'wa, wakiwa ni mawasii wake, makhalifa wake baada yake. Lakini lazima aache nguzo za kushikamana nazo ambazo zitatufikisha katika yale ambayo aliyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo atutaka sisi tuyatekeleze. Tukaeleza ya kuwa Mtume ameacha vizito viwili ambavyo endapo tutashikamana navyo tutoweza kuwa ni wenye kuifata njia ya haki na iliyokuwa ya sawa, na ikiwa tutaachana nayo, hatutoshikamana nayo, tutapotea. Na ndio maana Mtume anasema ikiwa mtashikamana navyo viwili hivyo hamtopotea kamwe, kwa sababu viwili hivyo havipambanukani, haviachani. Wiki iliyopita tulizungumzia kunako hadithu Athaqalain kwa upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na kwamba zimepokelewa katika mapokezi matano. Riwaya ya kwanza tukasema ni riwaya iliyopokelewa na Malik bin Anas katika Muwatta, na tukaashiria kuwa ni kitabu cha hadithi cha mwanzo ambacho kimeandikwa na Imamu al-Aimma kwa upande wa Ahlus Sunna madhhabu al-Maliki. Kwa hiyo wao hadithi iliyopokelewa kusema kwamba Mtume ameacha ni wa sunnata nabiyihi, ni hadithi ambayo ndani ya Muwatta tumeeleza kwamba ni hadithun mursala, ni hadithi ambayo imekatwa, hakuna wapokezi wa hadithi hiyo, kwani Imam Malik anasema an Malik annahu balaghahu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Malik ndani ya Muwatta kwamba imemfikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema. Lakini tukasema Hii inaonyesha ni namna gani hata Imamu Malik yeye mwenyewe hakuwa na itminan na riwaya hii, na ndo maana hata hajamtaja nani mpokezi. Kwa hiyo kaida au kipimo kinatueleza hadithi hii ni dhaifu kwa sababu ni hadithi mursala, hajulikani nani alipokea hadithi hii. Riwaya ya pili katika sigha ile ile ambayo inazungumzia kwamba Mtume ametuachia Qur'ani na sunna zake ni hadith ambayo inapokelewa kutoka kwa Anas bin Malik, na ni hadithi ambayo sanadi yake ni kama ifuatavyo. An Ahmad bin Sa'id qala hadathana Abdul Wahid qala hadathana Hisham an Yazid ar-Raqashi an Anas bin Malik qala. Ahmad bin Sa'id ameipokea hadithi hii kutoka kwa Abdul Wahid, na Abdul Wahid kaipokea kutoka kwa Hisham, na Hisham kaipokea kutoka kwa Yazid ar-Raqashi, Yazid ar-Raqashi ameipokea kwa Anas bin Malik. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu, kwamba Anas bin Malik katika masahaba wa Mtume amepokea riwaya hii kutoka kwa Mtume kwamba amemsikia Mtume akisema, akiwaeleza, hakika bila shaka nimekuachieni ambavyo ikiwa mtashikamana navyo hamtopotea kamwe, kitab Allahi wa sunnata nabii, kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake. Habari hii inapatikana katika Tabaqatul Muhaddithina bi Asbahani walwaridina alaiha. Ibn Hayyan al-Ansari ndiyo mwandishi, na kitabu hiki kimehakikiwa na Abdul Ghafur Abdul Haq Hussein al-Balwashi, kimechapishwa na Muassasatu Risala Beirut, chapa ya pili, ni sawa na mwaka 1412 Hijria, ni juzu ya 4 safha nambari 67. Wa min alwadih annaha dhaifatun biyazid ar-Raqashi, iko wazi kwamba hadithi hii ni dhaifu kupitia Yazid ar-Raqashi ambaye yeye ndiye qimma ya walopokea hadithi hii kutoka kwa Anas bin Malik. Qala Abu Talib, alisema Abu Talib, sami'tu Ahmad bin Hanbal yaqul, kwamba amemsikia Ahmad bin Hanbal akisema la yuktabu hadithu Yazid ar-Raqashi, kwamba haziandikwi hadithi zote zinazopokelewa na mtu huyu anaoitwa Yazid ar-Raqashi. Qultu lah, Abu Talib anasema nikamuuliza Malik, nikamwambia Malik, falima turika hadithuhu, ni kwa nini hadithi zake zisiandikwe? Lihawa kana fi, yani kwa sababu ya matamanio na upuuza alokuwa nao. Anasema qala la walakin kana munkar alhadith, kwamba ni kwa sababu hadithi hii zinakuwa ni zenye kukataliwa kwa sababu ya mtu huyu anaitwa Yazid ar-Raqashi. Maneno haya na maelezo haya yanapatikana ndani ya Tahdhibu al-Kamal fi Asma'i Rijal, kitabu cha Al-Hafidh Al-Mutqin Jamaluddin Abi al-Hajjaj Yusuf al-Mazi ambaye amefariki mwaka 742, na kitabu hiki kimehakikishwa na kuhakikiwa na Dr. Bashar Awad Maruf na Muassasatu Risala ndo likichapisha tabaa ya kwanza mwaka 1992, juzu ya 32, safha nambari 67. Hii yatosha kuhakikisha kwamba hadithi hii ni dhaifu na ni hadithi ambayo haiwezi kuchukuliwa. Na vile vile anasema Abu Jaafar al-Aqili an Abi Yahya Zakaria ibn Yahya al-Halwani sami'tu Sulma bin Shabib يقول سمعت يزيد بن هارون يقول سمعت شعبة يقول لأن أزني أحب إلي من أن أروي عن يزيد الرقاشي. Huyu Jaafar anasema kwamba amesikia kutoka kwa Yahya, na Zakaria bin Yahya al-Halwani amesikia kutoka kwa Sulma bin Shabib, naye anasema nimemsikia Harun. Harun anasema nimemsikia Shu'ba. Anasema nini Shu'ba? Anasema kuzini kwangu ni jambo ambalo ni lenye kuweza kuwa ni rahisi zaidi kwangu kuliko kuweza kupokea riwaya kutoka kwa Yazid ar-Raqashi. Maneno haya yanapatikana katika hiyo hiyo masdar ambayo tumeitaja hapo kabla. Kwa hiyo hadithi hii nambari 2 inapotea na inadondoka na inadhoofishwa, na hawa maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wanathibitisha kwamba Yazid ar-Raqashi hawezi kuwa ni mpokezi wa hadithi, na ni kwamba maulama wote mpaka Ahmad bin Hanbali mpaka hawa akina Shu'ba wamethibitisha ya kuwa ni dhaifu katika hadithi na hadithi zake si zenye kuandikwa. Na insha Allah nakusihi ndugu yangu mtazamaji unaifuatilia vipindi hivi, uendelee kuwa nami katika kipindi kijacho, tutaangalia riwaya nambari 3. Wabihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullah.